Nchi imeuza akiba ya dhahabu iliyopo, alafu pesa imeenda kuwapa content creator watengeneza maudhui.
Nchi haina pesa, uchumi unashuka, mpaka imeamua kuuza akiba ya taifa ili wapate pesa ya haraka kuweza kuendesha majukumu yao ya kawaida. Japokuwa wamejifisha kwenye kivuli cha miradi ya maendeleo, lakini ukweli ni kwamba uchumi umeshuka. Pamoja ya yote hayo, lakini still kuna matumizi ambayo sio ya lazima. Make it make sense, guys. Make it make sense. Kweli. Pamoja na kwamba hamna pesa za kujikimu mpaka mmeuza akiba, lakini still mnatumia pesa hovyo. Maana mimi nasema kutumia pesa hovyo. Maana bora hata basi hizo pesa zingeenda kwenye huduma za kijamii, tungejua kweli mnafanya vitu vinavyoeleweka. Lakini mnachukua bilioni 2 mnapeleka kwenye content creators. Kweli? Tukisema hii serikali haitufai, mnatuona sisi wabaya. Tukisema nyinyi viongozi hamtufai, mnatufanyia vitu vya ajabu. Lakini mwisho wa siku mnafanya vitu ambavyo mnapelekea wananchi watoke barabarani wenyewe. Wakishatoka mnaanza kutafuta mchawi alipo. Ila ukweli ni kwamba vitu mnavyovifanya nyinyi wenyewe ndio mnapelekea wananchi kutoka barabarani. Bilioni 2 mnapa content creators wa nini? Ni watu ambao wanajitegemea, wana shughuli zao. Afu ili hali hapo hapo hospitalini kuna shida ya kila kitu. Mashuleni unaona kabisa watoto wanaenda shuleni kwenye mazingira magumu. Wanasoma kwenye mazingira magumu. Miundombinu ni shida, mnaona kabisa, lakini mwisho wa siku mnachukua pesa ambazo zinaweza kutatua tatizo moja, mnazipeleka kwenye vitu ambavyo havina hata maana. Tunaweza tukaona kwamba kuuzwa kwa akiba ya taifa ni kawaida kwa sasa hivi, kwa sababu hatuoni madhara kwa sasa hivi, lakini madhara yake tutakuja kuiona baadaye tutakapoanza kuja kubinywa kwenye kulipa kodi na kuwekwa tozo ambazo sio za lazima. Kwa sababu gani? Serikali itakuwa haina pesa na hakuna hata akiba ambayo wataweza kuuza tena ili kupata pesa haraka. Kwa hiyo inabidi wabinye wananchi ili waweze kupata pesa kwa ajili ya kuendesha serikali. Kwa mwisho wa siku mwathirika ni mwananchi, mama ntilie, bodaboda, machinga, mwenye kiduka chake anayepewa mshahara 300,000, huyu ndo mwathirika mkubwa. Lakini kwa sababu wao wanapokea milioni 15 kwenda juu, na wao kwenye masuala ya kodi wao hawahusiki, kwa wao wanaona tu ni kawaida. Ndio maana Mungu akasema mwanamke hafai kuwa kiongozi. Yaani mwanamke hafai kuwa kiongozi, Mungu hakukosea. Na Mungu akikataza jambo basi lina madhara yake. Hawezi tu kukataza kitu ambacho hakina madhara. Mwisho wa siku madhara tunayaona. Kwa sababu mihimili miwili imeshikiliwa na wanawake, na ndio maana nchi inaenda shagara bagara. Rais ni mwanamke, bungeni wamejaa wanawake. Bungeni kule, yani hata hawamwambii rais wao kama anakosea.